Mtazamaji, hali imesalia tete katika eneo la Witu, kaunti ya Lamu, ambako shambulizi la punde la kigaidi limewaua maafisa wawili wa polisi wa akiba.
Na wavamizi walioshambulia kijiji cha kambi la Ziwa la Taa na hata kuchoma nyumba kadhaa.
Na kama Brenda Wanga anavyoarifu, wakazi sasa wanataka usalama kuimarishwa eneo hilo.
Hatimaye kuna hali ya utulivu baada ya shambulio katika kijiji cha Ziwa la Taa huko Witu, kaunti ya Lamu. Wakaazi bado wanakadiria hasara baada ya kuponea shambulio hilo. Wanasema tukio lilitekelezwa wakati wakiwa wanapumzika usiku.
Hiyo masaa ya saa 1:45 ndio marisasi yakaanza kulia. Nilikuwa ndani ya chumba kimoja, halafu mimi nikatoka, nikaanguka chini, nikaenda nikajificha pahali kwa kibonde kwa shimo. Sasa ndio wakaendelea tu kupigana.
Wengine wakaingilia hapa, wengine wakaenda wakaingilia kwa hiyo mlango wa nyuma. Wakatoka, mmoja akatoka huko na kuku na mayai na unga, na mwingine akatoka na power saw yenye imeungulia hapa hiyo, na mwingine akaenda kwa bedroom akabeba suitcase yangu iko na nguo zenye navaanga nikienda safari, akaleta hapo. Sasa vile niliona wanachoma, nikaanza kupiga nduru.
Kwa familia moja, shambulio hilo limeleta madhara makubwa na majonzi. Mama mmoja ameachwa mjane na watoto bila baba yao. Mjane huyo anaelezea jinsi shambulio hilo lilivyotokea.
Kesho nikaamka saa 11, kaamsha kijana wangu kaambia akaweke mafuta. Tukashika njia ya taa shambani. Tukaangalia kuna nini, maana kama tangu jana tunamtafuta tunamkosa. Tukajua uko vipi? Katoka na kijana wangu na pikipiki mpaka huko. Tafika huko mambo ni hayo hayo tayari.
Ulipofika huko kuona nini?
Nilipofika huko nimeona amepigwa risasi amekufa.
Washambulizi hao waliwaua askari wawili wa akiba na kumjeruhi mwingine kabla ya kuchoma nyumba za wanakijiji. Wakaazi sasa wanataka usalama uimarishwe katika eneo hilo.
Imeweka wananchi na tension, hata wengine saa hii wameanza kubeba mizigo wakienda, wengine hata wanashindwa sasa hapa watalala kihivi, manake kama usalama wao wamepigwa sasa, wameshindwa sasa watakaa hapa kivipi?
Kane bega kwa bega kuhakikisha kwamba adui huyu hajapata nafasi hata siku moja.
Visa vya utovu wa usalama vimeripotiwa mara kwa mara na sasa wakazi wanataka suluhu la kudumu litafutwe na serikali. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.